Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa utukufu, tunakupa sifa kwa sababu ni zako. Asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema juu ya maisha yetu na Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu na Mungu wa kupenda wa kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi weza kuyatenda. Bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi Yesu ukainuliwa ukapewa heshima na utukufu. Tunaposoma neno la siku ya leo tunakuhitaji unene pamoja nasi, mawazo zetu, akili zetu, nia zetu, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya upendo wako mwingi ambapo hauna kikomo. Asubuhi ya leo you are mighty, tunakuhitaji Jehova El Shaddai, uwe pamoja nasi. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu ambacho cha Judges 6 verse number 11 mpaka verse number 12.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. 12 Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuongea na mtu kuhusu kitu kinaitwa madhabahu inayosumbua mwanadamu. Madhabahu inaposumbua mwanadamu inakuwa ni madhabahu ambapo ni ya kuzuia wewe kwenda mbele ama wewe kukaa mbele katika maisha yako. Maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana akamkujia, malaika wa Bwana akaweza kuona Gideoni akiishi katika maisha ambapo ni ya kupepeta ngano. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akaishi akipepeta ngano, na kupepeta ngano kwake alikuwa anajificha Wamidiani. Na alipokuwa anajificha Wamidiani, hawa Wamidiani wakawa sasa ni watu ambao anajificha kwa sababu Gideoni anaelewa kwamba Wamidiani wataweza kumpiga vita, wataweza kumwangamiza, wataweza kumtumia vibaya. Maana yake katika Gideoni alikuwa anaonekana mtu duni. Maandiko inasema kwamba alikuwa anaonekana mtu duni sababu ni mtu wa kupepeta ngano. Na maandiko inasema kwamba wakati anajificha Wamidiani, mstari wa 11, malaika wa Bwana akamtokea Gideoni na akamuona akipepeta ngano. Mstari wa 12, maandiko inasema ya kwamba Gideoni, maandiko inasema kwamba malaika alipomtokea alimuita the mighty warrior ama shujaa mwenye nguvu. Maandiko inasema kwamba wakati alimuita the mighty warrior ama akamuita shujaa mwenye nguvu, akamwambia amuka wewe shujaa mwenye uwezo, mwenye mamlaka, uweze kuamuka. Maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu ambao ni Gideoni akaweza kuamuka na akaweza kuinuka na akaweza kuweza kusema sasa, sitakuwa na ile madhabahu ya umaskini, sitakuwa na ile madhabahu ya kutokuolewa, sitakuwa na ile madhabahu ambapo ni ya kuzuia niolewe, kwa sababu hiyo madhabahu inazuia niweze kuolewa. Ni madhabahu ambapo itazuia mimi nikose kuolewa, sababu hii ni madhabahu ambapo ni ya giza, hii ni madhabahu ambapo ni ya kuweza kuinuka juu ya maisha yangu. Hii ni madhabahu ambapo ni ya kuweza kuzuia maisha yangu iende mbele. Hii ni madhabahu ambapo ni ya kuzuia kusoma. Nataka kuongelea mtu ambapo atakapoinuka kiango ingine katika njia ambapo ni ya imani, aweze kujifungua ndani ya madhabahu ili ameishi kwayo. Gideoni akaishi kwa madhabahu akisumbuka mwaka moja, miaka mbili, lakini hapo alitokewa na malaika wa Bwana akainuka level nyingine, akararua wale madhabahu, zile madhabahu ambapo zilikuwa zimeinuka dhidi ya maisha yake, dhidi ya jamii yake, dhidi ya familia yake. Alipoinuka hiyo level nyingine, maandiko inasema ya kwamba hao Wamidiani wote akaweza kuwapiga kama mtu mmoja. Hao Wamidiani wote na hizo madhabahu zote akaweza kuzirarua, akaweza kuzipiga kama mtu mmoja, sababu aliamini ya kwamba maisha yake haitakuwa jinsi alivyokuwa pale awali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu ambao Mwaka wa 2022 atainuka aseme, mwaka huu wa 2022 madhabahu imenisumbua ya kutosha, angali mwaka kama hujaenda mbele, lakini hii madhabahu nimeamua kuyachoma. Maandiko inasema Gideoni alienda akapasua madhabahu hata ya ndugu zake, akapasua madhabahu hata ya baba yake, akapasua madhabahu hata ya familia yao, akapasua madhabahu hata ya babu yake, hata ya nyanya yake. Hii mwaka naongea na mtu babu atakayeamua kupasua madhabahu, iwe ni ya nyanya yake, iwe ni ya brother yake, iwe ni ya babu yake, iwe ni ya mama yake, iwe ni ya ndoa yake. Gideoni alirarua madhabahu zote, sababu alichukua hatua ambapo ni ya imani. Alipoitwa mighty warrior ama shujaa mwenye nguvu, akainuka level nyingine, akapigana na yale madhabahu, maisha yake yakabadilika bila kuangalia mkono wa kulia wala mkono wa kushoto. Nataka kuongea mtu ambapo ameishi kwa madhabahu miaka mingi, mwaka huu wa 2021, 2022 ataambia Mungu, mwaka wa 2021 nilikaa katika madhabahu ya giza, but mwaka wa 2022 madhabahu ya giza sitakaa kwayo tena, imefika mwisho. Hivyo ndivyo Gideoni alisema, na kazi duni ikaisha. Kuna mtu ameishi kazi duni, lakini masomo yake ama kule amesomea ama certificate zake, yeye si mtu wa kazi duni, yeye si mtu wa kazi duni, yeye si mtu wa kazi ndogo, lakini kwa sababu ya kuto kujifahamu na kuto kujielewa ya kwamba yeye ni mighty warrior, amekaa kwa hizo shida miaka yote. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako iliyesaidia Gideoni ukamtoa katika madhabahu za umaskini, ukampeleka katika madhabahu zingine kwa uwepo wako na mamlaka yako. Hiyo neno ukaipokea, ukajipa heshima, ukajipa sifa, ukajipa utukufu, sababu uko hai. Kila madhabahu na kila anga yote tusaidie kuelewa na kufahamu na kuitoa ndani yake na kujikomboa, kujitenganisha nazo. Sifa zikurudie, utukufu ni wako. Hiyo neno tunapo Bwana wa mbinguni tunapoisikiza na wale wote watakapoisikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, iwe faida juu yao na jamii yao, na iwakomboe kutokana na madhabahu zile zinawasumbua ambapo ni za umaskini. Sifa zikurudie, utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen and amen and amen. Asanteni. Kristo awe pamoja nanyi.